Nakukaribisha ndugu mpendwa kwenye mfululizo wa makala yangu hii ambayo nimeipa jina Lijue Kusudi la Kuwepo Kwako Duniani. Makala hii ni matokeo ya mjadala ambao niliwahi kuufanya mwaka jana baina yangu mimi na rafiki zangu. Tulikuwa tunazungumza mazungumzo ya kawaida kabisa. Basi rafiki yangu akawa anajaribu kujibu kwenye kile kitu ambacho mimi nilikuwa nimekiandika. Nilikuwa nimeandika kwamba kati ya wadudu ambao wana mpangilio mzuri wa maisha ni siafu. Na nikasema kwamba siafu tangu mwanzo wanajua kwa nini wamezaliwa, kwa sababu katika kundi la siafu kuna makundi mbalimbali. Utapata kwamba kuna malkia, kuna siafu askari, kuna siafu wafanyakazi. Kumbe kutokana na ule mgawanyo wa majukumu na wao kujua kusudi la kuwepo kwao, wanatenda kazi kadiri ya walivyo. Kumbe basi kutokana na hilo nikapata wazo la kuandika kwamba hata sisi binadamu, ingawa kwa namna iliyo ngumu sana, tunapaswa kutafuta kusudi la kuwepo kwetu duniani. Na makala yetu hii itakuwa ni mfululizo wa mada 10 ambazo nitakuwa nazijadili hapa, na wewe ninakukaribisha uweze kujifunza pamoja nami ili sisi sote kwa umoja wetu tuweze kulijua kusudi la kuwepo kwetu duniani. Basi katika mfululizo wa mada hizo, mada ya kwanza nimeiweka iwe tambua kipaji chako. Katika ulimwengu huu mzima, kila mtu ana kipaji. Wewe una kipaji ambacho ni tofauti kabisa na alichonacho mtu mwingine. Ni kipaji hicho ambacho kinakufanya wewe uweze kutenda jambo fulani kwa upekee zaidi kuliko mtu mwingine, au utende kazi fulani kwa ubora zaidi kuliko mtu mwingine yeyote ambaye anafanya kazi hiyo hiyo ambayo wewe unaifanya. Wale ambao huwa wanaangalia mpira hasa wanaume watakubaliana nami kwenye ukweli kwamba tulikuwa na wachezaji wawili wakati wanavuma sana wakati huu. Hata sasa wapo, lakini wanaelekea mwishoni zaidi kwenye career yao ya mpira. Wachezaji hao ni Messi pamoja na Ronaldo. Nimependa tuwatumie hao kama mfano. Wengi walikuwa wanasema kwamba kwa asili Messi ana kipaji cha kucheza mpira, lakini Ronaldo anafanya juhudi za kucheza mpira. Kumbe inaonekana kwamba Messi ana kipaji, lakini Ronaldo juhudi ndizo zinazomsaidia. Kwa hivyo ukimwona labda Messi anacheza mpira, unaweza ukafikiri kwamba mpira ni mchezo rahisi sana. Ni kweli kwamba wote wana mafanikio makubwa katika maisha yao kutokana na kazi moja wanayoifanya, yaani kucheza mpira. Ingawa kwa asili kabisa Messi anakuwa na upekee fulani katika mchezo huo huo wa mpira. Ingawa hata hivyo ni muhimu sana wakati fulani kulazimisha mambo, kulazimisha jambo. Unalitenda jambo mara nyingi zaidi, unajifunza zaidi mpaka ufanikiwe. Na mwishoni inakuwa sehemu ya maisha yako kama ambavyo alifanya Ronaldo. Lakini kwa nafasi hii naomba tuzungumzie zaidi kuhusu kipaji. Nilipokuwa mdogo, paroko wangu alikuwa anapenda sana kuniuliza maswali mawili. Swali la kwanza alipenda kuniuliza, Unapenda kuwa nani ukiwa mkubwa? Alafu swali la pili, una kipaji gani? Kwangu mimi binafsi ilikuwa rahisi sana kujibu swali la kwanza, swali ambalo lilikuwa linasema unapenda kuwa nani ukiwa mkubwa. Na kwa kuwa nilikuwa mtumishi wa altare, nilipenda daima kumwambia kuwa nataka kuwa padre. Bila shaka angekuwa na mwingine angeweza kutaja kitu chochote kile ambacho anatamani kuwa, kwa sababu tukiwa watoto au tukiwa wadogo tunakuwa na matamanio mengi ambayo yanakuwa yanapata msukumo kutoka kwenye maisha ambayo tunayaishi. Wakati huo nilisema nataka tu kuwa padre kwa sababu kwenye maisha ambayo tulikuwa tunaishi kwenye mazingira yale sikuwahi kuwaona watawa wa kiume. Nilikuwa nawaona tu watawa wa kike na nilifikiri kwamba labda utawa ni kwa ajili ya wanawake tu. Swali la pili lilikuwa gumu sana kwa upande wangu kwa sababu sikujua nina kipaji gani. Nakumbuka tena nikiwa nasoma sekondari kuanzia pale kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Wazo pekee lililokuwa kichwani mwangu ni kuwa padre, lakini likaongezeka nataka kuwa padre daktari. Yaani niwe padre lakini maana yake nikifanya misa na hivi niweze kuwa daktari, niwatibu watu kimwili. Niseme wazi tu kwamba ile wazo lilikuwa si msukumo wa ndani, kwa sababu nilisema hivyo kwa mkumbo. Maana kusoma masomo ya sayansi shuleni ilikuwa ni heshima ya pekee. Kwa hivyo mtu aliyekuwa anasoma masomo ya sayansi alionekana kuwa wa maana sana kuliko mtu mwingine yeyote. Nilipohitimu kidato cha nne, nilianza kusoma masomo ya sayansi kidato cha tano. Nilionja kabisa yani kukosa amani. Daima nilikuwa najiuliza, hivi kweli naweza kuwa daktari? Sikuwa na kiashiria chochote cha kuonesha kuwa napenda udaktari. Ingawa sawa, nilikuwa nafanya vizuri kwenye mitihani ya masomo hayo, lakini sikuwa na amani ya ndani, wala sikuwa nafurahia vipindi, na kichwa kilikuwa kinaniuma sana kutokana na hilo swala. Moyo pia ulikuwa unadunda sana kwa kasi kila mara kulipokuwa na kipindi cha somo lolote la sayansi darasani, hicho kidato cha tano. Maana wakati huo nilikuwa nasoma PCB, yani fizikia, kemia na biolojia. Lakini baada ya tafakari yangu binafsi na baada ya kuwashirikisha wazazi na walezi wangu, niliamua kusoma masomo ya sanaa. Nikachagua kusoma historia, Kiswahili na Kiingereza. Sasa nilihama kutoka kwenye darasa la sayansi nikaenda kwenye darasa ambalo walikuwa wanasoma masomo ya sanaa. Kila mtu alinishangaa kwa sababu hakuna ambaye alikuwa anatazamia kwamba ningeweza kusoma masomo ya sanaa. Isitoshe walikuwa wananiona labda nina uwezo wa kusoma masomo ya sayansi. Wao tuliokuwa tunasoma nao masomo ya sanaa walisoma tu labda kwa sababu walikuwa pia hawana vigezo vya kusoma masomo ya sayansi, lakini ukiwaangalia kwa undani walikuwa wanatamani sana kusoma masomo ya sayansi kwa sababu tu walikuwa wanasema ni masomo ambayo yana soko sana. Sijui, lakini kunaweza kukawa na ukweli. Ingawa nilihamia huko, nilianza kuwa na furaha ya pekee. Ndipo huko nilipogundua kwamba kuna kipawa, kuna kipaji ambacho ninacho cha pekee cha kuandika, na nikavigundua vipaji vyangu vingine vingi tu ambavyo nilikuwa awali sivitumii. Watu wengi sana mashuleni, vyuoni, mahali popote Wanasoma vitu ambavyo kimsingi havina uhusiano wowote na vipaji vyao. Na ni wengi tu ambao mpaka wanafika elimu ya juu wakiwa hawajui vipaji vyao. Yaani wanasoma tu na wala hawajui wanachopaswa kukifanya katika maisha haya. Na huko vyuoni wengine wanachagua kozi mbalimbali si kwa sababu wanazipenda, bali ni kwa kuwa wameambiwa kuwa ni rahisi kupata mkopo kama wakichagua kozi hizo. Ndugu yangu, kushindwa kujua vipaji vyao kunasababisha ugumu mkubwa katika kutambua kusudi la kuwepo kwao duniani. Sasa mintarafu kipaji, ukimsoma Daktari Benjamin Carson kwenye vitabu vyake hasa kile cha Think Big, yani fikiri kwa kina, na Gifted Hands, mikono itendayo maajabu, anaeleza kuhusu kipaji akisema kwamba Muumba wetu ametujalia sisi sote si tu uwezo wa kuimba, kucheza au kurusha mpira, bali vipaji vya kiakili. Anza kuwasiliana na sehemu hiyo yako ambayo ni ya kiakili na kuikuza. Nafikiria kazi ambazo zitakuruhusu kutumia kipaji hicho. Kumbe yeye pia anatambua bayana kuwa ukitambua kipaji chako, basi utaweza kuchagua kazi za kufanya ambazo zinaendana kabisa na hicho kipaji chako. Na kwa kuwa umezichagua hizo kazi, zitakusaidia kukuza na kuendeleza kipaji chako. Na hivyo kwa kufanya hivyo itakuwa rahisi kwako kujua kusudi la kuwepo kwako duniani. Watu wengi sana wameweka bayana namna ya kutambua kipaji chako. Na mimi labda sitasema mambo ambayo ni mageni, ila nitakusaidia namna ya wewe kutambua kipaji chako kwa maneno mepesi katika mfumo wa maswali. Jaribu kujiuliza maswali haya. Ni kitu gani ambacho wewe unapenda kukifanya ukiwa katika muda wako wa ziada? Fikiria. Ni kitu gani? Muda ambao labda hauna kazi yoyote, ni muda ambao umeimaliza majukumu yako ya kila siku. Ni kitu gani ambacho wewe unapenda kukifanya zaidi? Lakini tena jiulize swali la pili kwamba ni kitu gani ambacho wewe huwa unakifurahia ukikifanya, lakini wengine wanaona kama ni shughuli inayochosha. Ni kitu gani? Swali la tatu, ni mambo gani ambayo watu wengine hukusifu wakisema umefanya vizuri zaidi? Ni mambo gani? Swali la nne, ni jambo gani unalotamani kulifanya katika maisha yako ambalo litaacha alama njema kwa watu? Ni jambo gani? Kumbuka nyakati ulipokuwa na furaha, ni nini kilikufurahisha? Ni nini? Alafu sita, jaribu kuuliza kwa watu walio na mawazo chanya kuhusu aina ya kipaji ulichonacho. Watu wanasema wewe una kipaji gani? Ukishauliza kama ni kweli wanakufahamu vizuri, watakwambia. Ukumbuke kwamba aina ya kipaji ambacho unacho ndio kinachobeba kusudi zima la kuwepo kwako duniani. Mfano, ukionekana una kipaji cha kuhudumia watu na kuzungumza nao vizuri, basi bila shaka waweza kuwa daktari au vinginevyo, labda kiongozi fulani. Kama una kipaji cha kuandika, basi labda unaweza kutumia kipaji hicho kufundisha watu kupitia maandiko yako, labda ukawa mwandishi mzuri wa habari na vinginevyo. Kama una kipaji cha kuzungumza, yaani ushawishi, basi waweza kuwa kiongozi au vinginevyo. Kimsingi ni kwamba kipaji hukusaidia kugundua kusudi la kuumbwa kwako.
Huku bidii na jitihada zako zikikusaidia kufikia kwenye kusudi hilo. Maana yake hata kama una kipaji, kipaji kinahitaji kuendelezwa, kipaji kinahitaji kukuzwa. Wewe mwenyewe unatakiwa kufanya jitihada za pekee ili uweze kukuza hicho kipaji chako. Na mara baada ya kufikia sasa viwango fulani vya kukitumia kipaji chako, utaishi maisha yaliyojaa furaha na amani tele, kwani utakuwa unafanya kitu ambacho kwacho umeumbwa kwa ajili yake. Kila mtu ana kipaji chake, na wengine wana kipaji zaidi ya kimoja. Jitahidi ujue kipaji chako na uishi kwa furaha. Hata hivyo, kuna namna, hata kama kipaji sio chako, ukifanya mazoezi mengi katika kipaji hicho, katika jambo hilo, unaweza kufanikiwa kabisa, kama ambavyo nilizungumza hapo awali kuhusiana na Ronaldo ambaye alifanya jitihada za pekee hata akawa mchezaji mzuri sana wa mpira, mchezaji wa kuigwa. Kumbe jitihada pia zinasaidia. Ukibweteka tu itakuwa ni ngumu kwako kuweza kufanikiwa hata katika kipaji ambacho unakifahamu. Kwa kusema hivi, nikutakie mafanikio mema katika safari yako ya kujua kusudi la kuwepo kwako duniani. Mimi ni Bruno Mwala. Asante.